Ukosoaji wa Russia kwa siasa za uadui za Marekani ulimwenguni. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Russia amekosoa vikali siasa za uhasama za Marekani ulimwenguni. Kwa mujibu wa shirika la habari la TASS, Dmitry Medvedev, naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Russia, huku akikosoa siasa za uchokozi na uadui za Marekani duniani, amesema kwamba Marekani inaisukuma dunia katika shimo kubwa. Dmitry Medvedev pia amesema kuwa maamuzi yanayochukuliwa na viongozi wa Marekani yanaonyesha wazi kwamba sio tu kuwa wana maradhi ya akili bali pia wamevuka mipaka ya mwisho ya maadili. Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia, pia amesema awali kwamba Marekani imeifanya hali ya usalama katika Asia Magharibi kuwa mbaya sana. Amesema siasa za nje za Marekani wakati wa uongozi wa Rais Joe Biden zimevuruga juhudi za kufikiwa makubaliano na kuisukuma dunia kwenye ukingo wa vita kwa kuharibu hali ya Ulaya, eneo la Asia Pacific, Afrika na Asia Magharibi. Kwingineko, wanajeshi wa kituo cha mapigano cha Ocean wamefanikiwa kupambana na zaidi ya shabaha 130 za jeshi la Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kujeruhi maadui zaidi ya wanajeshi 255. Msemaji wa kikundi cha vita Alexander Savchuk anasema kwenye eneo la Krasny Liman vitengo vya kituo cha Battle Group vilifyatua risasi dhidi ya walengwa 130 wa Ukraine. Msemaji huyo alisema zaidi ya wafanyakazi 20 wa silaha waligunduliwa na kukandamizwa katika shughuli za kukabiliana nao. Milio ya risasi na mashambulio ya vikosi vya anga vya jeshi la 24, 63 na 67 vya askari wa Ukraine wenye mitambo katika maeneo ya Torsky, Salient na Serebryanskoye, Savchuk alifahamisha. Kwingineko, Umoja wa Ulaya unashusha thamani yake wakati unatoa silaha za kukera kwa Kiev. Mwakilishi mkuu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia anasema Ijumaa. Anasema kwa miaka mingi Umoja wa Ulaya umekuwa ukiendelea kuitayarisha Ukraine kwa makabiliano na Urusi, ikifumbia macho kile ambacho hakiwezekani katika nchi wanachama wake. Ikishusha thamani yake, Umoja wa Ulaya unaipatia Ukraine silaha za kukera na magari ya kijeshi kinyume na sheria yake, kanuni za kutokubalika kwa vifaa hivyo kwenye maeneo yenye migogoro. Kulingana na mwanadiplomasia wa Urusi, Umoja wa Ulaya haufanyi chochote kizuri kwa mchakato wa kuhalalisha Kiarmenia, Kiazerbaijan au kwa mazungumzo kati ya Belgrade na Pristina. Orodha hii inaweza kuendelezwa. Ni wazi Brussels inaongozwa na malengo ya kijiografia na hamu ya kukumbatia nyanja mpya za ushawishi, kutawala tena ukoloni wa kisiasa na kiuchumi. Ndio maana ushiriki wa Umoja wa Ulaya katika juhudi za kulinda amani za kimataifa unaongoza tu kwa vurugu, machafuko na machafuko, alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo tunaendelea kuyatizama. Kwingineko ni kwamba nchi za magharibi ambazo zimekuwa zikijaribu kuitenga Urusi katika uwanja wa kimataifa kutokana na mzozo wa Ukraine kwa miaka 2 sasa, zinahatarisha kujiweka kwenye kisiwa cha kuunga mkono mashambulizi ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza, kulingana na gazeti la Le Monde. Ukali wa majibu ya Israeli na uungwaji mkono inaopata kutoka miji mikuu ya magharibi unadhoofisha msingi ambao matamshi ya magharibi juu ya Ukraine, ambapo Russia inashutumiwa kwa kutofuata sheria za kimataifa na uhalifu wa kivita, yanasimama. Kulinganisha vitendo vya Russia na Israeli si jambo la kawaida, ingawa nchi za magharibi zinakataa kuziweka katika kiwango sawa. Hivyo namna tofauti za uhalifu wa kivita zinavyotendewa hufufua mjadala kuhusu viwango viwili na unafiki wa nchi za magharibi, gazeti hilo linasema. Miongoni mwa mambo mengine ni kukataa kupitisha azimio la Urusi katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa la kulaani mauaji ya raia na kutaka suluhu la amani lilitajwa. Hatua kama hiyo inaweza kuziweka nchi za magharibi katika hali mbaya ya kulazimika kupiga kura ya turufu kwa maandishi yanayotaka kupunguzwa ushindi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Gazeti hilo pia likinukuu duru za kidiplomasia za Ulaya ambazo hazikutajwa majina, lilisema kwamba kuongezeka kwa mzozo wa Palestina na Israeli ni zawadi kutoka mbinguni na bahati nzuri kwa Moscow katika makabiliano yake na magharibi ya pamoja. Hii ilijidhihirisha katika mabadiliko ya kulazimishwa ya umakini wa vyombo vya habari kwa mzozo mpya na kwa jumla kudhoofisha msimamo wa magharibi juu ya Ukraine. Hii sio tu kuhusu tatizo la Ukraine kuachwa nyuma kwenye TV, ni kuhusu juhudi zilizofanywa na nchi za magharibi tangu Februari 2022 kuitenga Urusi na kuleta nchi za kusini mwa dunia upande wake. Juhudi hizi ambazo zimekuwa kiasi mafanikio sasa yanahujumiwa na maoni ya umma na serikali za nchi kadhaa za Mashariki ya Kati, Afrika, Asia na Amerika Kusini. Kujitenga kunatishia kambi ya magharibi, gazeti hilo linasema. Sasa tutizame mgawanyiko wa mzozo wa Palestina na Israeli.
Le Monde inaangazia kutekelezwa kwa msimamo wa asili wa Urusi wa kutoegemea upande wowote katika suala la Palestina na Israeli, ambayo inadaiwa ilionekana katika mazungumzo ya simu ya Putin kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu wiki moja tu baada ya shambulio kwenye miji ya Israeli. Kutokuwepo kwa matamshi kuhusu ugaidi na harakati ya Hamas ya Palestina kunabainika. Gazeti hilo linahusisha hili na nia ya kuimarisha kadiri iwezekanavyo mbele ya kupinga Magharibi na kuzingatia migawanyiko ya ndani katika kambi ya Magharibi. Warusi wanatarajia kwamba kwa kuunga mkono Hamas watajisogeza karibu na idadi ya nchi za kusini mwa ulimwengu na kufaidika katika ukumbi wa michezo wa Kiukraine. Gazeti hilo linanukuu chanzo cha ikulu ya LC. Na ingawa uchapishaji unaandika kwamba Ukraine ili kuonyesha mshikamano wake kwa nchi za Magharibi, mara moja iliunga mkono Israeli. Waandishi wanaamini kwamba uungaji mkono kamili wa Kiev kwa Israeli ungeweza kurudi kuiuma. Global South inaweza kujiuliza kwa nini iunge mkono Ukraine ikiwa inaelezea kujitolea kwa upande mmoja tu bila kulani mashambulizi ya Israeli au kuonyesha huruma kwa waathiriwa wa Palestina. Tatiana Kastoeva-Jean wa taasisi ya uhusiano wa kimataifa Ufaransa alisema. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Ukraine limejaribu shambulio kubwa la kombora katika eneo la Crimea na bahari ya Azov, likifyatua angalau makombora 10 hadi 15 kwa muda wa saa moja tu, huku ulinzi wa anga wa Urusi ukizuia shambulio la adui. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo amesema. Anasema katika saa moja iliyopita adui alijaribu shambulio kubwa la kombora kwa Crimea na eneo la bahari ya Azov, akifyatua angalau makombora 10 hadi 15 pamoja na makombora yaliyogeuzwa tena ya S-200. Makombora matano yalipigwa kwenye eneo la mkoa wa Kherson pekee, matatu katika wilaya ya Kakhovka na mawili katika wilaya ya Genichesk. Ulinzi wa anga ulifanya kazi vyema, gavana mkuu aliandika. Gavana wa Sevastopol Mikhail Razvozhayev alisema kwenye chaneli yake ya Telegraph mapema Ijumaa kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilirusha kombora kwenye bahari Nyeusi karibu na wilaya ya Lyubimovka ya Sevastopol. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Tutizame katika eneo la Rabotino. Jeshi la Ukraine limeongeza operesheni karibu na kijiji cha Rabotino katika mkoa wa Zaporizhzhia. Nguvu ya mapigano kwenye sehemu hii ya mstari wa mbele imeongezeka mara kadhaa. Kiongozi wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi Vladimir Rogov anasema idadi ya mashambulizi na kiasi cha vifaa vinavyotumiwa na jeshi la Ukraine karibu na Orekhov, kati ya Verbovoye na Rabotino kuelekea Novoprokopovka imeongezeka kwa kasi na nguvu imeongezeka mara kadhaa. Siku ya Alhamisi, Rogov alitaja ongezeko la idadi ya mashambulizi ya Ukraine kwenye sehemu ya Vasilievka ya mstari wa mbele karibu na Piatykhatky, Lobkovoe na Stepovoe. Matumizi ya mizinga, magari ya kivita na idadi kubwa ya drones ziliweza kubainika. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Umoja wa Ulaya na Marekani zimeonya kuhusu hatari ya kuporomoka kwa uchumi wa Ukraine katika taarifa yao iliyotolewa baada ya mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya na Marekani mjini Washington. Marekani na Umoja wa Ulaya zinasalia bila kuyumba katika msaada wa muda mrefu wa kisiasa, kifedha, kibinadamu na kijeshi kwa Ukraine. Tunatambua udharura wa kuhakikisha kwamba Urusi haifanikiwi kuporomosha uchumi wa Ukraine na kuzidisha juhudi zetu ili kuhakikisha msaada unakidhi mahitaji kipaumbele ya juu zaidi ya Ukraine, ilisema taarifa hiyo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok ni Rich Voice Official. Asante.